Wiper. Na wale waliokuwa pale wakina Fred Matiang'i, wakina Gachagua walikuwa wageni wa Wiper, walialikwa kukuja kusikiza na kuangalia yale maneno Wiper inasema na ile inataka. Ni mzuri sana. So watu wangu, wakati tunasimama hapa tuelewe wale watu haikukuwa ni kuchagua mtu mwenye ataongoza muungano wa upinzani kusimama kiti ya urais. Hapana, ilikuwa mkutano ya chama. Na kwa ile upinzani vile wako hivyo hivyo vyama vingi, kila chama kama inaweza fanya sherehe zake iko na uhuru wa kualika wageni wake. Tuelewane hilo. Mr. Matiang'i alisimama na akaongea na akawasifu sana Wakamba na chama cha Wiper, na akasema kama watachagua mtu mwingine yako tayari kuunga huyo mtu mkono. Hakujitaja na akaomba ruhusa ya kusema mimi saa hii nasafiri kutoka kwenda hii nje, so mniruhusu. Hakukaa kumaliza hiyo mkutano, yeye alitoka akaenda. So maneno ya jana ilikuwa hivyo. Na nikiendelea hapo itakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Manake wale watu ambao wanasema wako na muungano wa upinzani wakiongozwa na Mr. Gachagua, kuna kazi ambayo wanastahili kufanyia Wakenya na kwa saa hii hawafanyi. Saa hii mimi kama ingekuwa ni Gachagua singepiga mdomo kustumu mtu fulani, ningepiga mdomo ya kuambia Wakenya hii ndio wakati wa kufanya nini? Kubadilisha. Tuende tuchukue kura wenye hatuna kura. Na akinyamaza hivyo kitamramba. Manake mimi nikisema nimetembea, kuna sehemu nimepita nikaona wale watu na vile wanaongea, hii sehemu haikuwa inapiga kura kwa wingi, na kwa saa hii wanahimiza watu hao kuchukua kura. Iwenda kwa saa hii usipigwe na mshangao, Nyanza ikiongoza kwa kura Kenya hii.
Bunge, kwa sababu umeguza hapo, nataka tu usaidie raia. Hii ni Kenya, ni yetu hii, na hakuna haja kuitanganya tanganyana hapa kama watoto, si namna hiyo. Huyu Stephen Kalonzo Musyoka, the son of Tseikuru, je, yeye atapata wapi kura ya kuondoa huyu rais mamlakani? Tusidanganyana hapa. Hii kura yenye anapata mingi ni gani?
Mheshimiwa Spika, nimesema kuna shida. Wakati wewe unastumu mimi na mimi tunaenda na wewe kwa debe, mimi naituma watu wangu kutafuta kura, watu wajiandikishe, na wewe unaendelea kunistumu, hautapata. Liwe liwalo. Na nikielekea kwa hiyo njia, manake umenitoa kwenye nilikuwa, wacha nikuje wazi. Saa hii Gideon Moi wamemalizana na Ruto. Hiyo ni KANU imeingia pahali ODM hii iko. Na nitakwambia hivi, Mr. Speaker, Rift Valley haitaguswa na mtu mwingine. Hiyo wamemaliza. Manake kama Gideon Moi angesimama kwa debe, angekuja na KANU yake. Rift Valley tungesema kuna viongozi wangapi? Wawili. Ama Rift Valley imegawanyika mara ngapi? Mara mbili. So far kwa saa hii hamna. Nikitoa mfano ingine,
Swali. Patie.
Mheshimiwa, mimi nilikuwa nataka kuuliza swali huyu speaker, na swali langu inaenda direct kwake. Swali langu ni, unauliza Kalonzo atapata kura wapi? Kalonzo yeye amesukuma Uhuru, Raila miaka ngapi? Miaka 15. Kwa hivyo kuna possibility ya Wajaluo wavote kwa nani? Kwa Kalonzo. Kalonzo haombi kura kwake. Kalonzo anaomba kura wa Kenya. Sasa Kalonzo anaomba kura wa Kenya. Usiseme Kalonzo anaomba kura zake ni za Ukambani, kura zake si za Ukambani. Ni national rebel, my friend.
Hilo swali Speaker, wewe umeulizwa utajibu wakati wako. Ile kitu mimi najua kwa saa hii, Kalonzo ile kitu anafaa fanya kwa saa hii, amemalizana na maneno ya kuloji chama, tumejua chama iko hai. Aingie mashinani Aambie watu wajiandikishe, wachukue kura. Zile kura zingine ako nazo, lakini hizi kura mpya azifanye nini? A make sure watu wanachukua kura. Tunaelewana hapo? Jambo lingine nikiwa tu hapo, shida ambayo iko mlima yenye tunasema tusiguze. Saa hii kuna watu watatu wamekaa wapi? Kwa mlima. Gachagua mwenyewe ako pale mlima. Kindiki ako pale mlima. Matiang'i ametoka from all the way kutoka Kisii, amekuja anatawala hiyo mlima. Itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana kurudi hao watu watatu wakae chini wakonvince hii mlima. Jambo ambalo litatushangaza sisi wa Kenya lenye tunaelewa, wale watu wa mlima, wale watu wa mlima ni lazima watatoa mtu mwingine wa nne, liwe liwalo. Manake iwenda hawana uhakika na hao watu wangapi? Watatu. Hata kama mtoto mmoja ni wao wa Maumau, lakini hawana uhakika na huyu mtoto wa Maumau. Ukweli. Jambo lingine la kushangaza, mtu ametoka Kisii, amekuja amekalia mlima. Hiyo unaniambia Wakisii, Wakikuyu watakuwa na amani na huyo mtu? So ni lazima watatoa mtu wao wa nne, na ambapo hiyo sasa ni kuanguka asubuhi na mapema. Hiyo ni kitu mimi nitawahakikishia. Jambo lingine ambayo sio ngeni kwetu. Saa hii tunaongea kuhusu Matiang'i. Kuna mtu ako nyuma ya Matiang'i ambaye alikuwa nyuma ya Musalia Mudavadi kama deputy. Na aka make sure Musalia hajapata kitu wapi? Kwa mlima. So sisi tunatarajia nini? Nimetoka hapo nakuja sasa kwa maneno ya ODM. Mimi kwanza, kuna watu hata wakiongea hapa kuhusu ODM, ODM na check. Manake chama iko na miaka 20. Wewe mwenyewe uko na miaka 20 ama 30. Ni nani mkubwa kwa mwingine? Si ni chama? So maneno ya hii chama kama iko na miaka 20 na wewe uko na miaka 30, wewe unataka kuongelea kitu ya miaka 10 kwa chama? Serikali zote tangu ODM ianzishwe, ODM imekuwa ndani ya serikali. Na imekuwa ikisukuma serikali mpaka kwa ukuta. Watu wengine vyama zingine wote wanatoka wanaachia ODM ng'ang'ana na huyo mtu. Maandamano ODM. Nini ODM, na bali inafika pahali inafaulu. Jambo la kushangaza sana. Jambo la kushangaza sana. Saa hii ODM iko kwa serikali. Haitaki hadi kwenda kusimamisha MCA pahali. What for? Kwenda kusimamisha MCA wa nini? Angekuwa mbunge ODM ingesimamisha. And ile kitu nitawaambia wale watu wametoka Kisiland. Ile vita inaweza kuwa kati yao na ODM. Sidhani kama inaweza zimwa na mtu mwingine. Ni kutoka nje ya serikali. Nje ya serikali. Na hiyo ndio njia iko. Kama hawatachanuka, that is the end. Jambo lingine, saa hii tunaongelea ile maneno iliyotendeka. Wale watu wako kwa meza na wale watu wameweka maandishi kwa meza ni ODM. Wiper hakuna kitu imepeleka kwa meza kwa kunegotiate na serikali, unataka hii nchi iende hivi. So why are you complaining? Una complain kitu yenye wewe hujawasilisha malalamishi. Hujaoppose kitu. Tumesema wale watu walikuwa kwa maandamano wakompensatiwe. ODM nini? Chama kingine gani imesema kama sio ODM? Tumesema ile vitu Raila alikuwa amesema kila mtu atapata 6,000 6,000. Tumepitisha, imekuwa sasa saa hii ni 3,000. In the next few months kila mtu anaenda kupata 3,000. Alafu wewe unaniambia itakuwa aje? Jambo lingine la maana sana. Hakuna saa hii, wacha nitumie mkoa. Hakuna saa hii mkoa yenye imebenefit kwa serikali zote mbili kuanzia ya Uhuru mpaka hii ya Ruto kama sio Nyanza. Kama kuna mtu ananipinga asimame anipinge. Uhuru amefanyia watu wa Nyanza maneno kubwa sana. Ruto saa hii ndio huyo ameteremka pale. Saa hii unasikia kutoka Rusinga Island mpaka Kisumu hakuna kupita kwa port. Ni barabara inapita juu, itapita juu ya maji. Tukienda election watu wengine watakuwa wakisikizia wapi Rusinga? Tukiona uchaguzi wa rais. Barabara ya Narok.
Inaenda kutengenezwa kutoka wapi? Kutoka juu mpaka chini. Hiyo sio maendeleo. So
Malizia.
maneno ya nirudi nyuma, maneno ya Ruto kuita Gideon State House. Si ati Gideon ati alikuwa mzuri sana, si ati Ruto alikuwa mzuri sana, but kiongozi wowote ukitaka kuwin una convince ule mwingine aingie line yako. So Ruto make sure Rift Valley lazima ikue moja. Ndio wakitoka watoke as a group kwenda pahali ingine kuongea. Si akiongea anaambiwa kwako tengeneza. Watu wa mlima watakuwa wakikuja, tutakuwa tukiwaambia kwanza tengenezeni kwenyu. Unakuja aje hapa? Unakuja kuniuliza kura na kwenyu mmegawanyika. So mheshimiwa, mimi ile kitu nakwambia, iwenda hii election tunaenda, zile kura Ruto atapita zitakuwa mingi kuliko mpinzani wake. Ya pili na ya mwisho, saa hii Ruto ule mtu anaogopa ni Gen Z yake. And iwenda serikali yenye inakuja, Ruto ataunda na 3/4 ya Gen Z ndio watapita. Hii maseneta mnaona wakibweka wataenda nyumbani. So Ruto ako na uwezekano wa kuunda serikali na grupu ya Gen Z wenye watapita.
Haya, inafaa.